Tuelekee kaunti namba 29 ambapo watafiti, wakulima, walimu pamoja na maafisa wa makavazi ya kitaifa walikongamana katika kituo cha kutoa mafunzo cha Kaimosi huko Nandi kupata mafunzo zaidi jinsi ya kuimarisha uzalishaji na matumizi ya mboga za kienyeji. Mpango huo unaoitwa Afya Asilia Shuleni unalenga kuongeza ufahamu kuhusu thamani ya lishe na urithi wa kitamaduni wa mboga za kienyeji kama vile managu, terere, saga na kunde. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nandi Daniel Korir anatuarifu zaidi.
Hatua hii inalenga kupunguza viwango vya utapiamlo miongoni mwa watoto wa shule za misingi na sekondari, huku ikihamasisha wakulima wadogo kuendeleza kilimo cha mimea hiyo.
Mradi ambao unalenga kusalisha mboga ya kienyeji na kupeana kwa mashule ndiposa wanafunzi wapate nafasi ya kufaidika na uwezo wa hizi mboga kupeana madini na vitamini.
Kulingana na Daktari Evans Daraja ambaye ni mtafiti katika makavazi ya kitaifa, makavazi ya kitaifa nchini Kenya imeweka mikakati ya kuimarisha uhusiano mwema baina ya mkulima na shule mbalimbali ili kuhakikisha upatikanaji wa mboga hizo kila wakati.
Tunakuza uhusiano baina ya shule na wakulima na kupitia kwa mkataba mkuu ambao unaitwa kwa kimombo Contract Farming and Supply Agreement.
This project is very important because when learners are healthy, they will not be absent from school. It will enhance transition, retention, and even completion.
Leo tukijifunza na tumepanda na tumefanya, tumeona imesaidia watoto wetu kwa shule, tunalipia pesa karo za shule na hata kukula. Imefanya mwili zetu inakuwa sawa. Watoto wetu wale wadogo ambaye tunalea wako sawa.
Idara ya afya kaunti ya Nandi imeshabikia mpango huu na kusema kuwa utasaidia kupambana na utapiamlo pamoja na kuimarisha madini ambayo yamekuwa changamoto kwa baadhi ya wasichana kaunti hiyo.
For Nandi County, we are also burdened with the micronutrients deficiency in our girls, especially the iron. Now, the Nandi County and Nutrition International are supporting us to do iron supplementation in schools weekly, and coming up by the Kenya Museums to come and support us, it will really boost what we have been doing in supplementing girls in schools.
As principals of schools and as school in general, we are ready to embrace, and as it has been said by the various stakeholders, it will come in handy in ensuring that the nutrition of our students will be taken care of.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.
Tuelekee.